Ziara yake Waziri wa Madini Doto Biteko ya kutembelea na kukagua miradi ya maendeleo inayotekelezwa na fedha za huduma kwa jamii CSR zilizotolewa na mgodi wa dhahabu Geita GGM na kupata nafasi ya kuzungumza na wadau mbalimbali wa dhahabu wakiwemo wachimbaji wadogo ambao waliwasilisha changamoto ya upatikanaji wa maeneo ya uchimbaji.
Tunayo maeneo ambayo serikali imeweza kuturuhusu wachimbaji wetu wachimbe, lakini kuna baadhi ya maeneo ambayo sisi tunahisi yana dhahabu bado serikali haituruhusu. Tukiingia pale tunaonekana tumevamia, na maeneo hayo tulikuwa tunaomba waziri uturuhusu, kwa sababu sisi uchimbaji wetu au upataji wetu wa dhahabu ni wa juu juu tu. Kama tumeingia kwenye leseni ya mtu, yeye ni leseni kubwa na ni mchimbaji mkubwa, atakutana dhahabu ya chini. Sisi tupate hizo za juu juu tu, mheshimiwa, tunakuomba waziri utusaidie.
Kutokana na ombi hilo, Waziri Biteko amesema wizara haiko tayari kutoa kibali kwenye eneo hilo la Matagata linalodaiwa kuwa ndani ya leseni ya mwekezaji.
Tusipeane matumaini hewa kwamba kuna mtu ataruhusu kuchimba Nyamatagata. Tukifanya kosa hiyo, hakuna maana ya kuwa na leseni kabisa, pote patajaa, isipokuwa migodi hii na yenyewe tunazungumza nayo. Kuna maeneo wao wanayaachia kwa ajili ya kuwapatia wachimbaji wadogo, kwa yeye mwenyewe kuona umuhimu wa kushirikiana na ninyi, lakini sio kwa serikali kumlazimisha. Tunazo leseni hapa 1465 ndogo ndogo, ziko nyingi hapa, hakuna hata moja ambayo imerudishwa kama sisi bwana, hizi tunazirudisha, hataki kuzitumia, zipo hazifanyiwi kazi.
Mkuu wa Mkoa wa Geita wakati akitoa taarifa ya hali ya upatikanaji wa dhahabu kwa Waziri wa Madini amesema pamoja na changamoto mbalimbali zikiwemo za mlipuko wa ugonjwa wa korona, lakini upatikanaji wa dhahabu ni wa kuridhisha.
Kwa thamani ya dhahabu hiyo ya mwaka 2016 ilikuwa na thamani ya 1.6 trillion, trilioni 1.6. Kwa 2017 ni trilioni 3.1, imeenda karibu mara tatu. Kwa 2018 ni trilioni 5.9. 2019 ni trilioni 11.9. Kwa mwaka huu Januari mpaka Mei, Juni hatujaenda na hatujafika mwisho wa mwaka, ni trilioni 23 thamani ya dhahabu hii. Ni mafanikio makubwa katika sekta ya madini ndani ya muda mfupi mno.
Doto Biteko amesema wizara imetoa muda wa miezi 3 kuangalia hali ya mlipuko wa ugonjwa wa korona na endapo hali ikiendelea kuridhisha, wizara inatarajia kutoa waraka kwa wachimbaji na wafanyabiashara wa madini kwa yule mwenye madini ataruhusiwa kuuza ama kununua mahali popote ili mradi asikiuke taratibu zitakazowekwa na serikali. Esther Sumira, AzamNews.